Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba buheri wa afya. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo, nafahamika kama Lulu Hassan.
Bila shaka Lulu Hassan amejaajaa kwenye studio baada ya likizo ya muda. Karibu sana Lulu Hassan. Vile vile mtazamaji, karibu kwenye taarifa za KTN leo Ijumaa hii tunapokutana tena. Hebu sasa tuweze kutupia macho baadhi ya vidokezo vya siku.
The County Director of Education for Homa Bay County and the District Education Officer of Homa Bay District have been relieved of their duties with immediate effect.
Maafisa wakuu wa elimu Homa Bay watimuliwa baada ya mkasa wa moto katika shule ya Asumbi.
Waziri Godana akana kuhusika na mauaji Tana River, huku Kibaki akisema wachochezi hawatasazwa.
Wakenya watamba huko Uswizi wiki mbili baada ya kichapo jijini London. Kuna nini?
Watatumia chambo ipi kujikusanyia kura katika uchaguzi mkuu ujao? Ndio makala ya kinyang'anyiro. Naam, karibu kwenye taarifa kuu ambapo sasa mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Homa Bay na mkuu wa elimu wilayani Homa Bay wameachishwa kazi. Waziri wa elimu Mutula Kilonzo ametangaza hayo leo akisema ni hatua inayotokana na maafisa hao kuruhusu masomo ya ziada au tuition kuendelea katika sehemu hiyo. Anavyoripoti Frank Otieno, hii ni kutokana na vifo vya wanafunzi 8 waliofariki kwenye mkasa wa moto bwenini katika shule ya wasichana ya Asumbi, mkasa ambao waziri anasema umetokea wakati shule hiyo ilikuwa ikiendesha masomo ya ziada wakati wa likizo. Bodi ya magavana ya shule hiyo pia ilifutiliwa mbali.
Waziri Mutula Kilonzo alikuwa na habari mbaya kwa Beatrice Asiago aliyekuwa mkurugenzi wa elimu kaunti ya Homa Bay pamoja na aliyekuwa mkuu wa elimu wilayani humo William Okumu. Wawili hao waliangukiwa na shoka asubuhi ya leo kutokana na uzembe wao wa kutekeleza agizo la Wizara ya Elimu lililopiga marufuku masomo ya ziada nyakati za likizo. Ni kutokana na mkasa wa moto katika shule ya wasichana ya Asumbi uliolazimu Wizara ya Elimu kuvunja bodi ya shule hiyo mara moja.
The County Director of Education for Homa Bay County and the District Education Officer of Homa Bay District have been relieved of their duties with immediate effect. I have also ordered for the immediate dissolution of the Board of Governors and Management Committee of Asumbi Girls Boarding Primary School. I will be establishing a fresh board that can respect national government policy, particularly with regard to the safety of our children.
Kadhalika, waziri ameiandikia tume ya huduma kwa walimu TSC kumchukulia hatua za nidhamu mwalimu mkuu wa shule hiyo Antonina Musolwa kwa kukiuka agizo hilo kuhusu masomo ya ziada. Aidha, waziri amemwandikia barua kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kuanzisha uchunguzi na kuchukua hatua ifaayo kwa wahusika wakuu waliopaswa kuzuia mkasa huo wa moto.
Nitauliza serikali, hasa mkuu wa mashtaka, aulize polisi wafanye uchunguzi tujue, je, ni vipi kwamba unaweza kufungia watoto dormitory na unaenda na funguo, na pia watchman ambaye yuko kazini, askari ambaye amewachwa huko, wananchi wakitaka kuingia shule wanakatazwa, na wakati huo watoto wetu wanafariki. Ni jambo la aibu mno.
Chama cha wazazi nchini pia kimetoa tamko lake la kushutumu uzembe uliotoa mwanya kwa vifo vya watoto hao.
Not only Asumbi Boarding Primary, let him now be tough. We are through with the tuition. Let us now start with the safety of our children when in school.
Wizara ya Elimu pia imetoa notisi kwa baadhi ya shule za wenyewe hapa Nairobi zinazosemekana kuendesha masomo ya ziada kinyume cha agizo la wizara.
The other one is Makini School, the other one is Strathmore, and the other one is Riara School. We will not accept holiday tuition, and the sooner everybody gets to know this, the better. Some of them think that merely because they are called private schools, they are in another planet. They are not. They are part of the Kenyan education system. It's only that they run private schools as opposed to public schools. The children.
Those schools that feel they are more special than others must realize Kenya is now a changed country, and if it is no tuition, it is no tuition.
Waziri amezitaka shule kujihami na kanuni zilizochapishwa kwenye kitabu cha mwongozo wa usalama wa wanafunzi shuleni kilichochapishwa mwaka 2008 juu ya namna mabweni yanapaswa kujengwa. Na baada ya mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Homa Bay kupigwa kalamu, mdahalo huo sasa huenda utakuwa mgumu zaidi. Frank Otieno, KTN, katika jumba la Jogoo, Nairobi.
Naam, barabara kabisa. Taarifa hiyo ya mwalimu Frank Otieno wa KTN Leo ndio inatufikisha katika sehemu ya kauli yako, ambapo tunakuuliza mtazamaji, je, unaunga mkono hatua ya waziri wa elimu kuwatimua maafisa wakuu wa elimu Homa Bay? Je, mtazamaji, unaunga mkono hatua ya waziri wa elimu kuwatimua maafisa wakuu wa elimu mjini Homa Bay? Na kushiriki ni rahisi, basi nambari ya rafa ni 8040 ukianza na neno la au ndio, alafu ambatanishe na ujumbe mfupi, alafu mwishoni mwa taarifa hizi basi, ndugu mtazamaji, tutaweza kusoma ujumbe wako. Na moja kwa moja hadi mjini Meru ambapo tunaarifiwa kwamba jamii mbili huko Meru zinasema zitaandaa sherehe kumradhi ya tambiko ili kuondoa balaa katika familia zao baada ya kulazimika kufufua maiti iliyozikwa kimakosa. Jamii ya mwenda zake mzee Francis Kirea kutoka Igembe Kaskazini imesononeka baada ya kulazimika kuifufua maiti ya waliodhania ni ya mzee wao miezi miwili baada ya kumzika.
Ukistaajabu ya Musa, zoezi la kushangaza lilikuwa huko Meru pale maiti ya mzee mmoja ilipofukuliwa kwa kuwa ilikuwa kazikwa kimakosa. Wakazi wa eneo la Mutuati huko Igembe Kaskazini walipigwa na butwaa pale jamaa ya mwenda zake Francis Kirea ilirejea tena makaburini, safari hii kuufukua mwili walioudhania ni wa mzee wao Kirea miezi miwili baada ya kuuzika. Ila sasa imebainika kuwa mwili huyo ni wa Meshak Mlithara ambaye anatokea eneo jingine huko huko Meru. Yote yalianzia katika hospitali ya Meru Level 5 mwezi Juni pale Meshak Mlithara alilazwa hospitalini humo ambapo alifariki na mwili wake ukapelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali hiyo. Jamaa zake walipofika kuuchukua walionyeshwa mwili tofauti na mfanyikazi mmoja wa chumba hicho cha maiti. Mwili waliokabidhiwa ulikuwa Francis Kirea, mkazi wa Ntimbiri, Imenti ya Kaskazini. Na ndio harakati za kutafuta miili ya jamaa zao ikachacha kwa familia hizi mbili. Pale familia ya Francis ilipopokea agizo la mahakama la kuufukua mwili wa mzee wao, ndipo walipobaini kwamba walikuwa kamzika si jamaa yao bali mtu tofauti. Familia hii sasa inataka hospitali ya Meru kuwalipa fidia ya gharama zote walizozipata katika siku 69 zilizopita. Familia hizi mbili pia zinasema zitaandaa tambiko ili kuondoa bahati mbaya baada ya zoezi hilo la kufukua maiti za jamaa zao. Mwili wa Meshak uliofukuliwa umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Meru Level 5 ukisubiri mazishi. Munira Muhammad, KTN Leo.
Naam, bila shaka maswali mengi yananijia, maswali ambayo bila shaka hatuna majibu. Tukitafakari hayo tuendelee, ni kwamba wote wanaochochea ghasia hawatasazwa na mkono wa sheria, ndio onyo la Rais Mwai Kibaki kufuatia mauaji huko Tana River na Mandera yaliyotingisha taifa hili. Matamshi haya ya rais yanakujia huku Waziri Mkuu Raila Odinga akisema taasisi za usalama zilizembea huko Tana River. Raila alizuru eneo hilo na kusema serikali itawapa fidia waathiriwa hao. Matamshi ya maafisa hawa wakuu serikalini yanakujia huku maswali mazito yakijitokeza, ili kuwaje mauaji hayo kufanyika licha ya polisi kushika doria eneo hilo siku 6 kabla. Ni taarifa ambayo itakujia na mwanahabari Purity Mwambia muda usiokuwa mrefu, lakini taarifa ambayo inafungamana na ile ambayo nimeisoma hapo awali. Mbunge wa Galole Dhadho Godhana amekanusha madai kwamba alihusika katika mauaji huko Tana River na kwamba alikataa kushirikiana na serikali. Na leo Godhana alimlimbikizia lawama kaimu waziri wa usalama Yusuf Haji akisema kuwa anafaa kufanyiwa uchunguzi kuhusiana na ghasia hizo lililosababisha mauaji kwa zaidi ya watu 50. Jana waziri wa usalama Yusuf Haji alieleza bunge kuwa alitoa agizo kwa mkurugenzi wa ujasusi kumfanyia uchunguzi mbunge huyo wa Galole, na leo jibu la Galole niko tayari kuchunguzwa. Mohamed Mahmud na taarifa hiyo.
Matamshi yaliyoamsha hasira za mbunge wa Galole Dhadho Godhana anayesisitiza kuwa hakuhusika na mauaji ya halaiki eneo la Tana River Huku serikali ikifanya uchunguzi wa kubaini kiini cha mauaji hayo. Kijiji cha Riketa wilayani Tana River kilishuhudia mauaji ya watu 50 kwa kile kinachoaminika kama kisa cha kulipiza kisasi kati ya jamii mbili hasimu. Hii leo akizungumza na wanahabari, mbunge huyo wa Galole alipinga matamshi ya waziri wa usalama wa ndani Yusuf Haji akitaka pia yeye afanyiwe uchunguzi.
Retired Major Dhadho Godhana, MP for Galole constituency in Tana River County, has been singled out as one of those politicians.
I have evidence that I have been a gentleman as a minister of government. I have been using government institutions to address this matter. Today I cannot be the same person to turn the arrow to and implicate me in clashes in Garsen.
Hapo jana wabunge walionyesha kughadhabishwa kwao na kisa hicho cha mauaji, huku kidole cha lawama kikielekezewa mbunge Dhadho Godhana, ila leo naye aliongeza maji unga akisema siasa ndiyo chanzo kikuu na wala asiangaliwe yeye peke yake.
It is Honorable Godhana. Honorable Godhana is the one. He told my permanent secretary he will not attend the meeting. And even in the meeting with the members of parliament, some members who attended that meeting said that he is not attending the meeting because he has got the reason why he is not attending.
I want to agree with the minister that I be investigated. But I want as much as I'm being investigated, I want him to be investigated even more than me.
That Honorable Godhana yesterday was also here. That I asked him, 48 people have died. Can we go and ask for a motion of adjournment?
Kwa sababu alisema atakaa kwenda kwa mkutano ile Mheshimiwa Haji hako. Na Mheshimiwa Haji haiko hapo kama nyumba yake, ako kama ofisi ya Kenya mzima.
And I told the PS that I will not attend a meeting chaired by the Honorable Minister for Internal Security to discuss matters of peace in Tana, because as a matter of principle, I believe and I know that Tana or Haji is an interested party in matters of Tana. And for that reason, I said the only person that can sit me and Haji to discuss matters of security and peace in Tana could be somebody higher than the two of us, but not him.
Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Na mkitafakari hayo sasa, mtazamaji, tuelekee katika taarifa ambayo pia ni ya kutitia moyo, ambapo majuma mawili baada ya Kenya kufanya vibaya katika mashindano ya Olimpiki, Kenya ilionekana kujikwamua kutoka katika minyororo ya matokeo duni, huku wakitoa ushindi hapo jana katika mashindano mbalimbali. Si Pamela Jelimo, Kipsiele Koech, Silas Kiplagat ama Mercy Cherono, wote basi walitoa ushindi na kuzua masuala mengi pasi na majibu katika mashindano ya Diamond League huko Uswizi.
Baada ya kupigwa na